Wa Mungu, sifu jina la Bwana. Bwana anatenda zaidi ya unavyofikiri. Bwana anafanya zaidi ya akili zako. Bwana ni Mungu wa upendeleo, anatoa hata fedha. Sifu jina la Bwana. Oh, sifuni. Oh, sifuni. Watu wa Mungu sifuni. Sifuni. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Ninamweka mikononi mwako mafuta yako ya rohoni, mafuta yako ya enzi yakamiminike wakati huu anaposimama kusema na kusanyiko hili. Baba, roho wako ninamfunika na kumweka juu yake, akazungumze yale ambayo Bwana umemkusudia, yale ambayo Bwana umemfunza kutoka katika kiti chako cha enzi. Na watoto wako tuko tayari kusikia Bwana, watoto wako tuko tayari kupokea Bwana, watoto wako tuko tayari kuinuliwa Bwana, watoto wako tuko tayari kujifunza Bwana. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu utatembea mahali hapa. Zungumza Jehova, hata ardhi hii itetemeke. Wewe ni Bwana ambaye ukisema katika enzi inakuwa, e Jehova. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutukuza Baba. Heshima na utukufu na adhama ni vyako e Mungu. Katika jina la Yesu Kristo Baba ninaomba na kushukuru. Amen.
Hawawezi kula kila kitu watoto wachanga kimwili. Huwezi kuwanywesha kila kitu watoto wachanga kimwili. The same apply kwa watoto wa kiroho. Huwezi kula kula ovyo ovyo tu. Utapata kule kimwili kuna ugonjwa unaitwa sijui gani, wamama wanajua, lakini kiroho kuna ugonjwa unaitwa UKWIRO, upungufu wa kinga rohoni. Halo, utakuwa na UKWIRO, una upungufu wa kinga rohoni. Aidha unaweza kuja kuwa kama ndizi ambazo zimekosa moto wa kutosha, huwa haziivi na wala haziwi mbichi, zinakuwa katikati hapo. Ukiwa Mkristo sampuli hiyo ni hatari sana, hatari sana. Ni vigumu kufikia urithi wako, kwa sababu unakuwa ni kama meno yaliyotafuna sana zabibu. Unaona yanavyokuwa. Hata ningekuletea nyama tamu kiasi gani, yamekufa ganzi. Kuna Ukristo wa namna hiyo, unakuwa stagnated. Ni Mkristo lakini stagnated. Na ukiwa stagnated, kugrow is very hard. Ni ngumu kukua sana ukiwa stagnated. Kuna mawili, aidha utaanza kufa ukidumaa, unaweza kufa maana ukui. Na kila mwana wa Mungu ni lazima akue, kwa sababu a church is a living organism. Na kila living organism lazima igrow. There must be growth. Kiroho, kimwili, kinafsi, kiakili, lazima ukue. Sema amen. Sema amen. Ndio Paulo anatamani hata abadilishe sauti yake iwe kama ya kitoto ili awapate hao watoto. Kristo aumbike ndani yao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaendelea anasema, wakati mrithi anapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Mrithi wakati wote anapokuwa mtoto hana tofauti na nini? Na mtumwa. Na anasema mali zile ambazo alikuwa apewe huyu mtoto kwa sababu ya umri wake kuwa mdogo zinakaa chini ya mawakili hata afikie mahali pa kuwa mtu aliyekomaa, mtu mzima, ndipo hupewa urithi wake, kwa sababu hata mismanage ule urithi, hata misuse ule urithi wake aliopewa. Sema amen. Sasa Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7, hapa ndipo zipo funguo za kuendea urithi wetu. Tesalonike wa kwanza 4 mstari wa 7 wa Tesalonike. Hili kanisa nalo lilikuwa kwenye viwango sana, kwa sababu Paulo mtume alilichunga kanisa la Tesalonike. Lilikuwa kwenye viwango sana vya kiroho, walikuwa ni watu ambao wanaomba sana, na utaona aliwafundisha waombe bila kukoma, washukuru kwa kila jambo. Katika sura ya 5 mstari wa 17 na wa 18, ombeni bila kukoma. Utaona mstari umeishia hapo, anawaambia shukuruni kwa kila jambo, liwe jema liwe baya, mshukuru Mungu.
Kila jambo linakuja kwa makusudi, kama nilivyokuambia mwanzo, katika maisha yetu hakuna bahati mbaya. Amen. Sema amen. Sasa Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 7 anasema maana Mungu hakutuitia nini? Uchafu. Kuokoka ni wito. Kuokoka ni nini? Ha? Kuokoka ni nini nimesema?
Wito.
Maana Mungu hakutuitia nini? Uchafu. Tumeitiwa utakatifu.